Kitu cha kwanza, Mheshimiwa Mufti, katika kauli yako mbiu uliyotufunza ndani kuna neno badilika. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mheshimiwa Mufti, bila shaka hujawahi kuiona Hussein Day ikiwa hadharani kama hivi, lakini mashia walikuwa wakiifanya Hussein Day wakiwa kwenye husainia zao na kumbi zao, lakini kwa kufuata maneno yako yabadilika na kufuata mitazamo yako ya kuwakusanya Watanzania wote kuwa kitu kimoja pasi na kuwabagua. Kwa kweli Mheshimiwa Mufti, kwa kufuata maneno hayo, mwenyekiti wetu Haji Muhammad Raza Dewji ameamua kumtoa Hussein kule ndani ndani na kumleta hapa hadharani ili Watanzania wote kwa kauli yako wazidi kuwa kitu kimoja, washikamane, wapendane, waienzi amani ya nchi ambayo ndiyo maneno yako mnayotufunza Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana sio mufti wa kwanza kuhudhuria kwenye Hussein Day. Mheshimiwa Mufti, Mashia wa Pangani Tanga wamewahi kumualika Sheikh Abdullahi Al-Farisi aliyekuwa mufti wetu wa Afrika Mashariki na Unguja mwaka 1962 Pangani Tanga, akahudhuria Hussein Day na akazungumza, na alipotoka hapo mwenye Tanga kipindi hicho Sheikh Ali bin Hemed Al-Buhri alikuwa yuko hai, akamtembelea, wakakaa wakaizungumza Hussein Day ni nini.
Kama alivyosema Sheikh Jalala kwamba maneno yako Sheikh Mufti ya badilika, jitambue, badilika, acha mazoea. Ni kweli kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu hadhara kama hizi haijawahi kutokea zikatolewa hadharani kama hivi, ni kweli. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa kumekuwa na mabadiliko makubwa sana mpaka hadhara kama hii imetolewa nje na watu wanasikia tarehe juu ya manaqib ya kijukuu cha Mtume Al-Hussein ibn Ali. Alawatan ala dhalik, kuna mambo mengi ambayo yamefanywa katika mfululizo wa siku hizi zote mpaka kufikia siku hii ya kilele, ambayo hata mimi nimeshangaa kwamba mheshimiwa huyu Alhaji Muhammad Raza Dewji ameleta mabadiliko makubwa kwa kutanguliza kufanya mambo mengi ya ihsan, mambo mengi ya kheri kama kutoa damu, kupima afya za watu mbalimbali, watu wenye matatizo ya macho na mengine mengi ambayo yamefanywa katikati ya masiku kabla ya siku hii ya leo ya kilele. Haya ni mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanywa. Lakini pia mmeona kazi alizokuwa akifanya Al-Hussein ibn Ali, mkaona pia mtangulize kuyafanya mambo kama hayo, kwa sababu yeye alikuwa mtu mwema, alikuwa akiwapenda watu wema, alikuwa akisaidia sana, alikuwa akifanya mambo ya kheri mengi mno. Hayawezi yakazungumzwa kukatosha katika muda tulionao juu ya mambo aliyofanya, lakini nyinyi mmeweza kumfuata kwa njia ya matendo kwa kufanya mambo haya ambayo mmeyapitisha katika siku hizi zote tatu, nafikiri siku tatu hizi kabla siku hii ya kilele. Nasaha zangu na wasia wangu, tusikomelee katika siku hii tu ya kutaja manakibu ya Sayyid Shababi Ahli Aljanna peke yake. Tuendelee na siku nyingine kuwasaidia watu, tuendelee na swala la kupima afya za watu, tuendelee nalo jambo hilo, tuweze kuwasaidia watu, Na mimi najua jinsi mnavyowasaidia watu kule Kibaha, wapi, kuna hospitali nyingi ambazo mnashughulika na kuwasaidia watu. Endeleeni na jambo la kheri namna hiyo, kwa sababu Uislamu lazima uoneshe akhlaq, maadili. Na moja ya akhlaq ni pale unapoonekana unamsaidia mwenzako. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, Mungu yu katika kumsaidia mja muda wa kuwa mja yule yu katika kumsaidia nduguye. Yani Mungu anakusaidia pale unapoonekana na wewe unawasaidia ndugu zako. Kwa hiyo haya mnayofanya ya kheri, mtapata msaada mkubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mnawasaidia ndugu zenu, na msaada unahitajika.